Sasa hii yote ni kumbukumbu kwa wale vijana wa sasa ambao labda kumbukumbu, Baruani anasemaga kumbukumbu kwao zinaanzia pale walipoanza kuujua mpira au walipoanza kuupenda. Hii ilikuwa ni 2012 ya 2012.
Kabisa.
Na hii tuache yale maneno ya kusema kwamba Orlando timu ngumu, Orlando timu ngumu. Simba ameshazitoa timu ngumu zaidi ya Orlando. Kwa hiyo tuanzie hapa sasa kwenye hiyo.
Naam. Naweza kusema kwamba unapozungumzia mashindano ya kimataifa kwa maana ya mashindano kuanzia ya ngazi ya CECAFA, kwa sababu ndio ngazi za kimataifa kwa level ya kuanzia ni CECAFA, COSAFA, WAFU ama UNAF kule kaskazini mwa bara la Afrika. Na hizi zoni zote zilivyoanza, labda tuende mbali kidogo, zilivyoanza, zoni ya kwanza kabisa ya mpira wa miguu kwa maana ya mashindano ya ngazi za haya maeneo kwa ukanda, ya kwanza kabisa ni ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati ambao tunauita CECAFA. Ukanda ambao ukiangalia kwa matokeo, kwa hali ya soka la sasa ni kama ukanda dhaifu hivi, ambao bado mimi nasema nguvu kwenye upande wa vilabu, heshima yao sasa hivi inalindwa na vilabu vitatu kwa kiasi kikubwa, ni Simba, Al Ahly, Al Hilal na El Merreikh ya Sudan. Hizi timu mbili zote za pale Omdurman, pale Khartoum, pamoja na Simba ya Dar es Salaam ndio timu tatu ambazo kwa sasa zinafanya vizuri katika soka barani Afrika kutoka ukanda wa CECAFA. Na kwa nini nasema hivyo? Ndio timu ambazo zimeanza kuwa wenyeji, zimekuwa wenyeji kwenye hatua za juu za mashindano ya vilabu barani Afrika, iwe ni kombe la shirikisho, iwe ni kombe la ubingwa kwa maana ya klabu bingwa ama kombe la mabingwa wa Afrika ambao tunasema ni Champions League, kwa sababu wamekuwa wakiingia group stage kila wakati na hata kusonga mbele robo mpaka nusu fainali. Na ukiachilia hapo, ukitafuta sasa hiyo Simba unayoisema na mafanikio kwa maana ya Simba na mashindano ya kimataifa, Kabombe hapa ndio kwa pamoja na msikilizaji wetu wa Azam UFM 107.3 popote pale ambapo anatusikia, ikiwa anatupata kupitia kwenye website yetu ama kwenye Radio Garden, kwenye platform hiyo, au kwenye kingamuzi, ukifungua kwenye upande wa radio unatusikiliza, ama ni kama ni kwenye radio ya kawaida unasukuma zile frequency unakwenda kuipata, au kama pia unatusikiliza kupitia kwenye gari lako na kwingineko. Ukweli ni kwamba Simba wameiheshimisha sana. Siku hizi kuna hilo neno wanasema umeniheshimisha, wameiheshimisha nchi kwa kiasi kikubwa. Tunajaribu kuangalia na wala hatutaki kumlaumu mtu, na hasa niko hapa si kumlaumu mtu yeyote, lakini kusema kwamba Simba inapaswa kuongezewa nguvu ya kutiwa moyo, kutiwa morali kwamba walichokifanya ni kitu kikubwa, lakini tusikimbie huko mbele zaidi. Ukiangalia rekodi za kabumbu hapa barani Afrika, Simba kwa hiyo ngazi ya CECAFA tulikuwa tumeisema wamekwisha chukua ubingwa mara 6 na ni rekodi mara nyingi zaidi, na ndiyo timu bingwa wa kihistoria. Maana kuna hilo neno siku hizi bingwa wa kihistoria, kwa sababu tukachukua mara nyingi kuliko mwingine. Kwa hiyo Simba imechukua mara 6 na ilicheza fainali mara 6, ikafungwa mechi za fainali mara 6. Kwa hiyo amekuwa mshindi wa pili mara 6 na akachukua ubingwa mara 6 mashindano ya kombe la siku hizi linaitwa Kagame. Na yeye ndio bingwa wa mwanzo kabisa mwaka 74 wakati mashindano haya yameanzishwa. Wakati huo CECAFA imekuja kuchukua kurithi ile mashindano ya Gossage yaliyoanza mwaka 1926. Kumkumbusha tu msikilizaji wetu, kuweka kumbukumbu sawasawa, ukanda huu ndio ukanda wa mwanzo kuwa na mashindano makubwa kabisa ya kikanda ya vilabu na timu za taifa kwa bara zima la Afrika. Yameanza kuwepo kabla ya mashindano ya ubingwa wa Afrika. Hiyo AFCON haipo, haikuwepo.
FM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.
Sisi.